Ni lazima serikali ikubali ikanunue mawazo na maarifa mepesi ili wanafunzi kuanzia darasa la kwanza, baada ya kuwa wamejua kusoma na kuandika, wafundishwe elimu mbadala. Mheshimiwa Naibu Spika, kuwe na elimu hii tuliyoachiwa na mkoloni, lakini tuwe na elimu mbadala. Maana yangu ni kwamba, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tunaotembea sana nchi mbalimbali, leo hapa Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakwenda shuleni, nafundishwa panzi ana miguu 7, senene ana miguu 8, lakini elimu inakataza kweli kuniambia bei ya senene ambayo leo ni shilingi 50,000, naishia tu hapo kwa kilo moja. Ni kosa? Panzi wote tunafahamu kabisa kwamba ina protini na inaliwa na kuku. Je, ni kosa kufundishwa darasani kwamba kuku anakulaga panzi na kilo moja ya panzi ina panzi 17 na ukimpa utakuwa umesevu kununua chakula cha kuku? Je, ni kosa kielimu? Kwa nini isiwe kwenye elimu mbadala? Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hapa Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, watu wanaomba kibali cha kuagiza chakula cha samaki India, lakini wote tunafahamu kwamba samaki anakula minyoo au chambo. Na kutengeneza minyoo, Mheshimiwa Naibu Spika, mtu akifundishwa darasa la kwanza inachukua masaa 16 kupata minyoo. Ni kosa? Je, unataka mtu mpaka asome amalize form 4, form 6 akawe fundi seremala atengeneze makochi yasiyonunuliwa? Ni kweli tunaenda kuambia wananchi wauze ng'ombe waje wasome waende VETA waje watengeneze makochi? Ni sawa? Wakati elimu yetu inaletwa, Mheshimiwa Naibu Spika, dunia haikuwa hii, dunia ilikuwa ni nyingine kabisa. Je, turudi kwa Waingereza hawa wanaoangalia mpira wa Chelsea na watoto wao, wanaweza wakatukumbuka tubadilishie elimu? Kweli sisi tunashindwa kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, kufundisha watoto wetu darasa la kwanza wakatengeneza minyoo, wakawapa kuku, wakawapa samaki, badala ya sisi kushare mahindi na kuku. Ni kosa? Ni kosa, Mheshimiwa Naibu Spika. Tunajaribu kuonyesha namna ambayo ni rahisi mtu kuishi. Sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, mtoto wako wa kwanza zamani akimaliza shule anawachukua wale wadogo zake anakwenda kuwa nao, anakuondolea mzigo. Sasa hivi anamaliza degree anarudi nyumbani. Je, wewe utakuwa na moyo wa kuwasomesha hao wengine? Una moyo gani huo? Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Waziri, utakuwa nao moyo? Huyu wa kwanza hajapata ajira, ng'ombe zimebaki nusu, utakubali uuze ng'ombe zilizobaki umsomeshe na huyu abaki nyumbani? Haiwezekani, Mheshimiwa Naibu Spika. Ni lazima viongozi wakati huu wa shida, mabadiliko duniani, ndipo ambapo viongozi strong huonyesha mabadiliko makubwa sana ya kwenda mbele kuliko tukisema na sisi tuwadampu wananchi, na sisi wote tunao watoto kwenye masofa wamejaa, wameweka masikioni, wanasikiliza na wanacheza na WhatsApp. Je, tuendelee kuwadampu hivyo? Je, wale panyarodi au panyabuku tutaweza Mheshimiwa? Haiwezekani Mheshimiwa Naibu Spika. Lazima wenzetu Wizara ya Elimu wanayo mle ndani maabara. Maabara kweli inashindwa. Leo Mheshimiwa Bashe analia mbolea hapa Mheshimiwa Spika. Kweli shule ishindwe kufundisha mtu kutengeneza mbolea kienyeji ambayo ni kuchukua nyasi na udongo na kumwagia maji na ukauza barabarani, hata kama kilo moja shilingi 300, mtoto huko anasoma. Lakini serikali na sisi tutapata mbolea na lenyewe linahitaji kweli Mheshimiwa, mpaka tujue tu Kiingereza, tehama. Je, na ng'ombe tutachunga kwa tehama kweli Mheshimiwa Naibu Spika? Na je, kama tunavyotaka hivi tunavyotaka, ni kweli wote tutasoma tukamalize, wote tuwe na degree, zitoke na ng'ombe kule kijijini tuzilete mjini tena tuje nazo huku, tumesoma tuongee Kiingereza, itawezekana kweli? Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Waziri wa Elimu ajaribu na kamati yake kuona kwamba hawa tunaowaongoza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni raia wa kawaida kabisa wenye maisha ya chini.
Wanahitaji elimu ndogo ya kujishikiza huku wanaishi, ili serikali inunue mawazo mepesi. Mheshimiwa Naibu Spika, kweli swala hili linatupa wakati mgumu sana, kiasi ambacho unapokwenda kule vijijini wazee wanatuuliza, hivi kweli hamna njia nyingine yoyote nyie ya kufikiri? Na sisi tukirudi kwa wenzetu huku wanatupiga tu stop kwamba haiwezekani. Lakini kama inapatikana teknoloji duniani, imepatikana leo, si waziri wa elimu aingize tu kule kwenye simu awaeleze kule walimu kwamba jamani, sasa hivi ukichukua lita 1 ya maziwa ukatikisa saa moja, kinachopatikana ni mafuta ya kula, na yenyewe ni kosa kweli kufundisha shuleni. Sasa nani aje sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, nani tumwite aje atukomboe?